Mandala Shabani, Mandala Shabani Lucifer. Vipi mtaalamu wa show? Vipi mtaalamu?
Tuacheni bwana mambo mengine bwana.
Eh?
Mtuchanganya sisi bwana. Yaani Dede sikiliza.
Simba, Simba ya kimataifa.
Hebu ngoja Dede. Hapa kuna cha kimataifa.
Eh.
Hapa kuna nini? Cha kimataifa.
Mandala Lucifer.
Sikiliza Dede, mambo ya Lucifer haya achana nayo bwana Dede, sisi tushachanganyikiwa saa hizi.
Eh. Eh.
Tumechanganyikiwa mchana kwenye mkutano huko, saa hizi siku tunakuja tunakufa. Tunaenda kuja kuzuia huku, tutakuja kujisuuza moyo, usuuzike yale yale.
Eh.
Mchana tumekimbiwa kule. Mwenyekiti mbio, si kaenda wapi? Tunamtafuta tu madukuduku nini?
Labda alikuwa na waimali.
Sikiliza Dede. Haya matokeo tuliyopata sisi leo haya ya saizi, wanahusika 100% viongozi wa Simba Dede. Matokeo tuliyopata sasa hivi, hey, listen to me. Haya matokeo wanahusika viongozi wa Simba kwa sababu leo hii Dede, kama nyinyi viongozi hamna maelewano, juzi tumetoka kumsikia kiongozi anatopeana maneno makali ndani ya klabu. Tayari picha inaonyesha kwamba viongozi hawana nini maelewano ndani ya klabu. Kama viongozi hawana maelewano, tayari athari kwa timu. Je, kitokea kiongozi ataonekana mwema aifungishe timu?
Lakini mmepata nafasi nyingi sana.
Ndio hivyo nachokimaanisha kwamba timu inacheza vizuri, nafasi nyingi hakuna wachezaji mbona wanacheza hivi. Haya ni madhara ya viongozi kutokuelewana kwenye, yaani viongozi wa Simba kutokuelewana.
Kutokuelewana kwa viongozi kunasababishwa vipi wachezaji kutoshindwa kufanya kazi yao vizuri?
Kumbuka hawa ni viongozi. Narudia, hawa ni nani? Ni viongozi. Hawa wana kauli. Kama mimi nina ugomvi na kiongozi huyu, kiongozi huyu na ugomvi na kiongozi huyu, kuna kiongozi matokeo ya kufungwa yake ni faida. Hana uwezo kuadjust wachezaji. Fungueni mechi. Si kiongozi mkubwa.
Kwa hiyo ile kauli ya Magoli aliyosema kuna baadhi ya viongozi wanachekelea timu ikifanya vibaya.
Ipo, sinaonekana. Kwani uongo? Kama kiongozi kaongea kama vile, kwani unashinda kiongozi kuichoma timu ifungwe kwa manufaa yake yeye? Yaani ili uamini, angalia timu inavyoenda kucheza ugenini. Yaani viongozi wanashindwa kuelewa. Tuchukulie mfano kwa Yanga kidogo. Mfano nani kwa Yanga? Yanga wamesafiri na jopo lao viongozi wote wameenda kutafuta matokeo. Michuano hiyo wanatafuta pointi 3 nje na ndani wapate pointi 3. Wanaitelekeza timu imeenda kule sawa. Tuna mkutano. Mkutano timu imeenda na magoli peke yake kule. Peke yake magoli. Timu ameacha imeenda leo imefungwa. Mtafaruku mkubwa ndani ya Simba, kila kiongozi atakaonekana naye mwema. Kila kiongozi atakaonekana naye mwema. Kila kiongozi, viongozi wa Simba. Viongozi wa Simba, hii timu ya kwetu sisi. Nisikilize. Sisi ndio wenye timu, sio nyinyi.
Mbona mnashindwa kufanya maamuzi kama timu yenu sasa?
Maamuzi mnakabwa, mnakabwa, sisi tumekabwa leo. Mimi nisikilize, dada amenitumia message leo ameniambia Mandala una kadi, dada kama hujui kadi ninayo. Lakini kwa uongozi mimi siendi kwenye mkutano wa Simba. Mimi siwezi kunifanyia uni kama ule mtu mwenye elimu zangu mwenye PhD.
Ha?
Unifanyia uni kama ule. Mimi nina diploma kichwani, nikakaa unifanyia uni kama ule. Upei nafasi ya kuongea, nafasi upewi. Alafu unaenda kwenye mkutano, wa mkutano design ile. Wana Simba wamechukizwa. Narudia, wana Simba wamechukizwa, hamna mtu anayefurahia. Viongozi wa Simba waangalie structure ya viongozi.
Matumaini ya kwenda robo finali bado yapo?
Sasa tumepigwa mechi mbili. She mechi mbili. Sawa, tufanye tunaenda. Haijawahi kutokea Simba mechi mbili upoteze mfululizo afu uende robo finali kirahisi. Una timu ya design hiyo kwenda robo finali? Kama unashindwa kupata matokeo mechi mbili hata pointi moja unashindwa. Waangalie zamu Yanga. Wameshinda mechi moja, wametoa sare mechi moja ugenini. Wana pointi ngapi? 4. Wao wamecheza mechi mbili, wanatoa pointi moja. Tumefungwa goli ngapi mpaka sasa hivi? Goli 3 tumefungwa. Tayari kwa ukitumia mfumo wa uchambuzi, mpaka sasa hivi Simba ndio kibonde kwenye kundi. Si ndio kibonde, sasa unabisha. Tubishane mpira. Si ndio kibonde ya nini yote?
Nyinyi ni vibonde.
Viongozi kutaka madaraka.
Wanasema nyinyi ndio mnagawa utamu.
Na kwa nisikilize, kwa system hii.
Mandala. Mandala wanasema
Nisikilize bwana, listen to me bwana Dede. Kwa system hii tusije kujichanganya tukacheza na Yanga tutaumbuka. Hii system tukijichanganya kukutana na Yanga tumeanguka.
yeah?
Tushukuru Mungu mechi kupelekwa mbele.
Si mwezi wa tatu.
Kwa mfumo huu tunaona sisi.
Mnashukuru mechi kupelekwa mbele.
Bwana tushukuru sasa tunafanyaje? Kwa staili hii viongozi wanabezi wanawaza madaraka. Baadaye wafikirie timu yetu na mimi niliyasema haya. Mimi kuja kunitajia hao sijui Simba imezalisha si bilioni 4, bilioni 6, si point 9, bilioni 20. Mimi shabiki anisaidia bilioni.
Kutengeneza pesa kwenye timu sio mafanikio ya timu. Nani anisikilize mimi?
Nakusikiliza.
Sio kampuni ya mabasi na ile ni timu ya mpira. Mafanikio ya timu ya mpira ni matokeo na makombe. Tumekosa ubingwa misimu minne, unaweza kutuambia eti Simba imetengeneza sio bilioni 20.5, mimi nalipwa mshahara. Mimi furaha yangu timu ichukue ubingwa. Umeelewa vizuri? Hiyo sio mipango. Na leo kuna tukio nimeliona onyo nyie. Kuna nimeona waliohusika dede, waliohusika wote, waliohusika pale leo Nyerere, waliohusika kusoma dua pale leo, narudia, waliohusika kusoma dua pale Nyerere leo, naenda kuwasomea ubadili midomo na kwa upande huu wote wote waliohusika nimeona.
Wakina Ally Kamwe bwana wameombea dua. Wao nimefanikiwa bwana. Watu kutoka Mali, watu kutoka Mali. Wakina nani?
Kuna watu wameona kusoma dua ili tufungwe.
Si wale mashabiki wa Mali.
Mali nani? Wachawi kina mashabiki wangu wachawi. Mimi sinisemaga wachawi kwenye taifa kutuoga. Wamefanya uchawi nje nje. Airport bwana, wamefanya wanaomba dua. Sasa Kizinga shehe yule ushehe uto wapi? Hayo Kizinga ushehe uto wapi? Eti Kizinga ndio hali kama eti hali wapi na wapi?
Kamwe.
Alibadili mdomo huku. Kizinga mdomo unaenda huku, Ally Kamwe mdomo, wote mnahusika. Wote.
Ucheki na mtu.
Yaani wote mnaohusika kutuambia sisi tufungwe na kusoma albadili.
Wanasema nyinyi ndio mgao utamu wa kundi.
Sasa utabisha, hawabisha. Tushafunga mara mbili. Kwenye kundi sisi tunaburuza mkia chini. Tupo chini tunaburuza mkia. Una pointi au una goli lako moja, kama mshahara umekaa hivi goli moja. Uongee nini?
Wanasema mnatoa pointi 6 kwa kila timu pale. Ni kweli unaona inawezekana?
Simba tunaumbuka msimu huu. Tusipokuwa makini na Simba tupostuka mapema, Simba inaangamia. Timu yetu si inapotea hii. Dede, Simba inapotea. Tusipostuka Simba inadondoka, inapotea. Simba yetu sisi tunaiteketeza wenyewe. Viongozi wa Simba msiangalie maslahi ya kwenu nyinyi, angalie maslahi ya timu. Simba ina mashabiki.
Meneja mkuu leo ameendaje?
Nisikilize, no, listen to me. Simba ina mashabiki, Simba ina wanachama. Kwa hiyo mnavyoendesha vivilabu haya mashabiki na wanachama, watu wengine wamesoma na elimu yao. Mnaofanya mnaumiza mashabiki. Mnaofanya mnaumiza mashabiki. Hao mwenyekiti anachokimbia kitu gani? Hapa imekuja sawa. Unajua kuna kitu nataka nikichambue kitaalamu kidogo.
Si ubunifu ule? Ule ni ubunifu alioondoka nao mwenyekiti.
Nataka nitumie utaalamu kidogo hapa unielewe kwa nini tunalaumu viongozi. Maana watu wengi wanapayuka wanashindwa kuelezea. Ukimsikiza mwenyekiti hajakosea kwamba mwelekeo wewe ule kwa na BMT unatakiwa ufuate ule. Mwenyekiti awe na nguvu, ni kweli ni kitu kizuri. Lakini hauwezi kuwa na nguvu mpaka wanachama wakubali wapitishe. Kama hujaupitisha ulichokubaliana wewe ni batili. Mpaka sasa hivi ukifuata sheria, mpaka sasa hivi bado Mo atakuwa ina nguvu kwa sababu yeye kakataa kuwapa wanachama wapitishe. Hili yani hili iconfirm kilichopitishwa na BMT ilitakiwa rudi kwa wanachama tukubali.
Ambao ndio leo sasa.
Ndio leo sasa wamekimbia. Kwa hiyo kama kilichofanyika bado Mo ana nguvu na Mo aondoke na tunatamba naye. Narudia, ili Mo asiwe na nguvu, kama yuko na plan Mo asiwe na nguvu, walitakiwa BMT kama alivyotuelekeza turudishwe sisi kwa mashabiki. Kama ulikuwepo, kama ulimsikiliza naibu waziri alisema hivi, kwani BMT mwongozo wetu ni huu, hiyo serikali hatuwezi kuingilia wanachama, wao ndio wana maamuzi. Kwa hiyo tutakuwa sisi ndio tukubali yale matakwa. Kama mwenyekiti kaamua matakwa tusikubali, kwa hiyo bado batili, bado Mo ana nguvu na Mo tunatamba naye na tunaye na Mo aondoke, mtaondoka nyinyi. Nimemaliza.